Wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia Shirika la Reli la Tanzania, yani TRC, imeanza kutoa huduma za usafiri wa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma tangu tarehe 25 Julai mwaka huu. Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa, yani SGR, kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu.
Tulianza na treni mbili za kushuka na mbili za kupanda. Lakini kwa treni moja maana yake inazunguka mara nne sababu ya spidi. Lakini baadaye wananchi ikaonekana kwamba haitoshi. Hata sisi tuliona tu, especially siku ya kuanzia siku ya Jumamosi, amini Ijumaa mpaka Jumatatu ni high peak. Tuna treni zetu zinajaa zote na watu wanabaki. Lakini kuanzia siku ya Jumanne mpaka Alhamisi tuna experience vile ni low peak. Unakuta treni moja inaondoka na watu 300, wakati mwingine 400 na wakati mpaka 250, lakini tunaondoa treni. Kwa hiyo sasa anasema tunaongeza. Kuongeza itakuwa ni matakwa ya kuangalia kibiashara, kwa sababu pamoja na kwamba ni public service, lakini lazima tuendeshe kibiashara. Kama tunaona mahitaji kweli tunahitaji kuongeza treni au tunahitaji kulishadow tu treni. Kwa sababu unaweza kukuta labda watu wengi wanataka wasafiri saa 7 na sio saa 3. Tutaangalia kwa mahitaji. Lakini mpaka sasa hivi kwa Morogoro na Dar es Salaam hatujapata matatizo makubwa sana. Baada ya kuwa na treni 4 zinashuka, treni 4 zinapanda. Kwa hiyo kwa ujumla tuna trip kama 8 kwa siku. Sasa tumeanza treni ya kutoka Dar es Salaam kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, Dar es Salaam Dodoma. Na yenyewe tumeanza kwa maana mbili zinashuka, mbili zinapanda kama tulivyoanza Morogoro. Tunaangalia experience yetu tulionayo. Tukiona kwamba kuna mahitaji yapo ambayo treni tunaiona kama mahitaji yanaweza kuwepo makubwa, tutaongeza. Tutashusha 4, tutapandisha 4. Kwa maana ya kwamba serikali imetuwezesha vya kutosha kupitia wizara yetu ya uchukuzi, kwa Mheshimiwa Waziri hapa tuna mabehewa ya kutosha, wala Watanzania wasiwe na nini na wasiwasi na huo. Na bado zile za mchongoko zile na zenyewe nafikiri kuanzia mwezi wa 9 tunafanya hizi testing service, tutaweza tukaanza. Na zenyewe zina uwezo mkubwa sana, mmoja inaweza kuchukua mpaka watu 600 na tunazo zingine karibu 10 hivi zaidi ya watu. Kwa hiyo kwa maana ya vitendea kazi, kwa kweli serikali kupitia wizara yetu hatuna shida hiyo.